Maboresho yapi ambayo serikali imeweka ili kufanya kurahisisha safari kati ya Kenya, Uganda na Tanzania kwa timu, hali kadhalika mashabiki?
Kwanza kabisa kama serikali ya Kenya tumeweza kuondoa ile mambo ya visa. Unajua tayari rais alikuwa ametangaza hapo awali Waafrika hawahitaji visa kutembea. Lakini pia mwezi jana kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani pia mambo ya ETA.
Ndio.
Kwa hivyo wale mashabiki, wachezaji ambao wanaweza kuzunguka katika nchi hizi tatu, hapa Kenya hatutahitaji mambo kama ya ETA katika huo muda wa michezo. Kwa hivyo tayari tumefanikisha jambo hilo na tumewaeleza CAF na tumeeleza pia hizo nchi ambazo zinashiriki. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza ambalo limerahisisha usafiri. Na pia katika mazungumzo na sekta ya kibinafsi, Kenya Airways pia ni shirika ambalo tuna mazungumzo ili waweze kurahisisha usafiri katika nchi hizi tatu. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya yale mambo ambayo tumeyafanya sasa hivi, lakini na hakika tukienda mbele tutazidi kuimarisha ili kusiwe na tashwishwi ama changamoto ya usafiri ya kuingia na kutoka nchi ya Kenya, ili kila mtu aweze kupata nafasi na fursa ya kuweza kuangalia hizi mechi, kwa sababu mechi zingine zitachezwa Kenya, zingine Uganda, zingine Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kuna mechi zingine sasa pengine katika robo fainali wataweza kutakikana wasafiri waende nchi nyingine, nusu fainali na vile vile fainali.
Bila shaka.
Na lile ambalo nataka tu kueleza Wakenya kwamba sisi tunataka sana waweze kupatia support Harambee Stars, kwa sababu maandalizi haya tu sio tu fursa ya kuandaa, lakini ni fursa ya ushindi. Na kama tunacheza fainali hapa nyumbani, timu yetu ya Harambee Stars tunataka iwe kwa fainali. Kwa hivyo ile kuwashabikia, kuwaunga mkono itakuwa jambo la muhimu sana, kwa sababu mechi zote za Harambee Stars zitachezwa Kasarani.
Ndio.